Maandiko nasema kwenye Matthew chapter 12 and verses what? Matthew chapter 11 and verse 12. Can you go for there and nisquote vibaya? Lazy people will never give, will never get anything. You will only see you eat far, but you cannot get it because you are lazy. Whether you are born by a spiritual parent, ama umezaliwa na pastor, ama ukazaliwa na mzee kanisa, ama ndiko ni wa kanisa. Whether you are born inside the church na ukadedicatiwa kanisani, if you are lazy, there are things you never get from this kingdom. You will never get them. Lazy, you cannot read the Bible. Lazy, you cannot pray. Lazy, you cannot feel power to declare and decree. Unawakishangwa tu kama njiko. Huwezi kuchukua muda wako pekee unaomba. Utaona goodies but you never get them because lazy people cannot get it. Matthew chapter 11 verses 12 inasemaje?
Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana aliyemtangulia kutangaza habari ya Yesu, tangu siku za Yohana Mbatizaji. And you when?
hata sasa,
And you when?
hata sasa,
And you when? Sasa ni lini?
Sai.
Sasa ni lini? So if you are lazy now, you'll only see people eating and you desire, but you not eat. If you are lazy to pray, if you are lazy to read the word, if you are, regardless ulizaliwa na nani, regardless unakaanga na nani, if you are lazy, your things will just run away from you. Sema Bwana nipe roho ya simba. Sio kutamka, wache kuingia kwa jina la Yesu. Sema amen. Ikuingie. Ukiona wenzako wanainuliwa na wewe unasema nitainuliwa kama wao in Jesus name. Na tukamsoma Yohana katika Biblia tangu siku zake mpaka sasa ambao tumeketi hapa kanisani. Endelea.
Ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
Ufalme wa mbinguni ambao unasema Mungu Baba wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Yule ambao unasema Maurice, unasema kuhusu ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbinguni hauchukuliwangi na lazy people. Wachawi na wanganga wa kishenzi. Kuna wanganga wanaitangwa wa kishenzi. Kuna wanganga wa kishenzi ambao wanganga wale kazi yao ni kuharibu maisha ya watu na kuangalia. Ndivyo maandiko yanavyojaribu kusema. Wanaangalia maisha yako na wanajaribu kuharibu maisha yako. Now let me tell you something. Wakati utasikia mtu akikwambia let's go and worship our God, not everybody is talking about God is speaking about your God. Sema amen. Sio kila mtu anaongea kuhusu God you follow. Anakuambia let's go and pray God you follow. Pembeleza ni Mungu mungani? Sema amen. Maana hata walking stick inaweza kuwa Mungu wa mtu. Hata kofia inaweza kuwa Mungu wa mtu. So when somebody is saying let's go and worship God, muulize tunaabudu God mgani? Because unaweza kuwekwa katika shimo. Na Mungu si Mungu tu. Mungu ana jina. Sema amen. Mungu ana jina. Mungu si Mungu tu, lakini Mungu ako na jina. Nataka tuangalie mashimo katika Bible, tuone ni watu wangapi wamewekwa kule kwenye mashimo. Kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 40 na mstari wa 2 kwa haraka. Zaburi mlango wa 40 na mstari wa 2. Let's go there quickly please. Nitasoma maandiko mengi sana leo, maanake nina deal na kitu sensitive kwa watu wengi. Zaburi mlango wa 40. Zaburi mlango wa 40 na mstari wa 2.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Huyu ni mtu alikuwa ameingizwa kwenye shimo lingine linaitwa la uharibifu. Wachawi wanaweza kukuingiza kwenye shimo, lakini sasa shimo hili ni la uharibifu. Ukaanza kuona ndoa yako inaharibika, kumbe uliingizwa kwa shimo na wachawi. Ukaanza kuona unaweka biashara siendelee, umewekwa shimo na wachawi. Ukaanza kuona unapata pesa sikusaidii, kumbe pesa yako iliwekwa kwa shimo na wachawi. Kuna mashimo ambayo ni ya kishetani, na leo ninaomba kabla hujatoka utoke kwa hiyo shimo katika jina la Yesu. Endelea.
toka udongo wa utelezi.
Nikatoka kwenye shimo, anasema akanipandisha kutoka shimo la uharibifu, kutoka matope na utelezi, akaweka miguu yangu juu ya mwamba na kunipa mahali imara pa kusimama. Piga Yesu makofi mazuri, haleluya. Kuna watu ambao hawaelewi, ukilala unaota ndoto, alafu uko kwa shimo na unalia, ni nani atakutoa? Uko kwa shimo na unataka kutoka na liko na utelezi. Kuna watu hawajui kwamba hiyo ndoto linawekwa, limeandikwa kwenye Bible ya kwamba mchawi ama adui anaweza akakuweka katika shimo la utelezi. Maana yake mtu anapofanikiwa ukanyanga hatua za mafanikio. Sema amen.
Anakanyanga hatua za biashara, anakanyanga hatua za kuajiriwa, anakanyanga hatua. Ndio maana unapofanya hatua ya kujenga nyumba, wenzako anakuambia ongera mwenzetu, umeshajenga nyumba nzuri, umepiga hatua kubwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukinunua gari unasikia wanakuambia ongera mwenzetu, umenunua gari safi, umenunua gari nzuri, umepiga hatua ya kimaisha. Sasa wachawi wanakimbizanaga na hatua za ndoa yako, hatua za biashara, hatua za utajiri, hatua za afya. Wanakuingiza kwa shimo, shimo lililo na utelezi, shimo lililo na matope, shimo ambalo ukiingia utaanza kuotewa na wengine na kuambia tuliota, niliota ukiwa ndani ya shimo na ulikuwa unalia ukitaka kutoka. Na we mwenyewe unaweza ukaota ukiwa kwa shimo na unalia, ni nani atakutoa? Maana lile shimo unaota lina utelezi. Macho yako ya rohoni yanakuambia ukae duniani namna gani, kuna wambaya ambao wamekupangia mabaya, kuna wambaya hawataki uende mbele, kuna wambaya hawataki project yako iendelee, wanakuingiza kwa mashimo. Lakini wewe utaona ukiwa kwa shimo. Unaweza kuwa hiyo ndoto uliota leo ama ukaiota siku mingi zilizopita, lakini limetimia. Limetimia. Maisha yako yamekuwa masikini na ulikuwa tajiri. Uliota hiyo ndoto pengine ukiwa unaoa ama ukiwa umeolewa ama ukiwa bado sasa umeanza kuwa na shida ya ndoa. Uliota ukiwa kwa shimo na hakuna mtu alikutoa. Leo Mungu amekutumia Nabii Jonas, ataenda kukutoa katika shimo ile ambayo uliingizwa na ango, uliingizwa na mjomba, uliingizwa na neighbor, uliingizwa na rafiki, uliingizwa na maisha yako. Unatoka kwa hiyo shimo. Hebu mikono yako, sema ninatoka katika jina la Yesu. Mimi sijui kama nahubiria watu ama nachangamsha. Sijui kama nahubiria watu ama nikuchangamuka nachangamuka. Hebu inua mikono, sema ninatoka kwa hiyo shimo. Shimo la kuzimu nililoliwekwa na wachawi, nililoliwekwa na maadui, nililoliwekwa na wambaya, nililoliwekwa na waofu wasionitakia mazuri. Sema ninatoka, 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 ninatoka katika jina la Yesu. Jipigie makofi kama uko kanisani. Haleluya.